Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali SAMATTA, Captain Diego. Habari njema ni kwamba tayari amekwisha tua nchini Tanzania, na hizi ni habari nzuri sana kwa sababu amekuja kulitumikia taifa la Tanzania katika mchezo wa kirafiki ambao utapigwa siku ya Oktoba 11 mwaka huu 2020, siku ya Jumapili katika dimba la Mkapa hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo SAMATTA amekuja kulitumikia taifa kwa ukubwa zaidi, ambapo timu ya taifa ya Tanzania itaingia dimbani dhidi ya timu ya taifa ya Burundi. Na viingilio bwana, VIP A ni shilingi 20,000, VIP B ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 3,000. Sasa unakosaje kwenda kumuona nahodha wetu Mbwana Ali SAMATTA katika mchezo huu wa kirafiki? Lakini alivyotua hapa nchini Tanzania alizungumza kidogo bwana na wanahabari, na amezungumza vitu tofauti tofauti kuelekea pia katika mchezo huo akitokea nchini Uturuki. Tunafahamu kwamba SAMATTA ametoka kufunga goli mbili bwana juzi, na watu wengi wakiwa wanamzungumza sana midomoni, huku klabu ya Fenerbahce pia ikionekana haikufanya makosa kumsajili kwa mkopo Mbwana Ali SAMATTA, na kuna uwezekano pia huenda akawa ni mchezaji halali kabisa baada ya msimu kumalizika. Kuna kipengele kinamruhusu yeye kusajiliwa. Sasa hebu chukua time yake kusikiliza maneno ya nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana SAMATTA alichokizungumza baada ya kutua hapa Tanzania, ambapo Jumapili siku ya Oktoba 11 kuna mchezo kati ya Tanzania dhidi ya Burundi. Mimi naitwa Eid Mula, make sure pia una subscribe ili uwe wa kwanza kila siku kupata update yoyote ile ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. See you next time.
Mi niko fresh kabisa na naamini kwa wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa, na uhakika kutakuwa na matokeo mazuri, kwa sababu niliona majina ya wachezaji ambao wameitwa. Nafikiri ligi ilikuwa inaendelea na wachezaji wote wanaonekana kuwa fiti, kwa hiyo na imani kwamba timu itapata matokeo mazuri. Nafikiri changamoto siku zote inakuwa ni mazingira mapya. Unakutana na watu wapya, vitu vipya, lugha mpya, aina mpya ya uchezaji, timu mpya, kila kitu kipya. Nafikiri hiyo ndio changamoto ya kwanza ambayo unakutana nayo unapojiunga na timu mpya. Zingine nafikiri ni ambazo zinazoeleka kadri muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ambayo naweza kusema ni kwa sababu ya ugeni na kila kitu ni kipya. Mimi nafikiri kuna mambo mengi sana ambayo yamepita hapo kati kabla haujafikia uamuzi wa mimi kwenda Fenerbahce. Lakini sidhani kama ni sahihi kwa sasa hivi kuyazungumza. Nafikiri baadaye nikishamaliza mpira then nitayazungumza yote, nitayatafutia utaratibu wa watu wote kufahamu career yangu, nilipotoka mpaka nitakapomaliza. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu bado nacheza mpira, nafikiri si jambo zuri kuanza kuweka wazi vitu ambavyo vilitokea.